Sikiliza niwaambie hivi, kuna kitu pengine watu hawapendi kusikia. Hakuna maombi ya mtu kumwombea mtu awe tajiri. Mnanisikia anachosema? Wakati mwingine anasema njoni tuwaombee mpate hela, njoni tuwaombee muinuke kiuchumi. Ile ni kuwatengeneza kisaikolojia tu. Nimepasua jipu eh? Tunapowaombea, Mungu msaidie huyu, muinue huyu, mbariki huyu, Mungu hawezi kushusha hela. Tangu tulipoanza kuwaombea kuna mtu alikuta hela chumbani kwake? Kitu ambacho Mungu anakifanya ili kujibu maombi yetu ni kukupa wewe wazo, wazo la mafanikio, ni kukupa wewe wazo, wazo litakalo kutoa kimaisha. Anadondosha wazo ndani yako. Lile wazo linapokuwa, baadaye tunaliita maono. Mnanisikia vizuri? Sasa anaweza kukudondoshia wazo akakwambia wewe sasa hivi kulingana na hali ya uchumi wako una shilingi 50,000, ndio. Ukienda pale wanakovunja mawe pale, ukiwa unapeleka yale machupa madogo madogo ya kuuza shilingi sijui 500 500 ya maji, au unafunga yale ya 100 100 100, ni 100 100 vile mifuko 100 100 100 unaweka kwenye barafu, ukienda kuuza pale, uongo mbaya, hautakosa 20,000. Hilo ni wazo linalokujia. Unapotaka kuthubutu kufanya vile, unasikia wazo lingine linakuja, nasema wewe huoni haya, mwanaume mzima ukauze maji? Wenzio wanauza masofa, wanauza magari, wana mashorumu huko, wengine wanauza nguo za special. Wewe na heshima yako yote unaonekana unauza maji. Alafu unaanza kukubali wazo la pili, unasema lakini kweli bwana, mimi mwenyewe smart hivi nionekane tena nauza maji ya 100 100, tadharaulika. Naacha. Si ndio mawazo yanayokuja? Ukiacha tayari umepishana na baraka zako. Hata yale maombi tuliyoyaomba yanakuwa hayana maana tena. Ndio maana ninasema kitu cha kwanza, kataa, usisikilize maneno ya watu ya kukurudisha nyuma. Kitu cha pili ambacho kinawafanya watu waogope na washindwe kupata mafanikio yao ni hofu ya kudharauliwa. Hebu tuseme wote, hofu ya kudharauliwa. Ongeza sauti tena, hofu ya kudharauliwa. Ngoja nikupe andiko katika Ayubu. Fungua Ayubu sura ya 31. Wasomaji wangu wazuri, naamini mpo, nisaidieni kusoma vizuri ili tuweze kulifafanua hili neno kifupi tumalize. Kitabu cha Ayubu sura ya 31 mstari mmoja wa 34. Ayubu 31:34. Karibu nisomee kijana mwepesi.
Ayubu 31 na mstari ule wa 34.
Ndiyo.
Biblia inasema, kwa sababu niliwaogopa mkutano mkubwa,
Niliwaogopa mkutano mkubwa
na dharau la jamaa lilinitia hofu.
na dharau la jamaa, yani jamaa zako unaoishi nao, fulani akiniona mimi nauza maji atanionaje? Mimi natembeza machungwa, mimi nionekane ndio ninauza machungwa, hivi wataenda kunisemaje?
Hata
Na Biblia ndiyo inasema na dharau la jamaa lilifanya nini?
lilinitia hofu.
Lilinitia hofu.
Hata nilinyamaa kimya
Hata nilinyamaa kimya.
nisitoke mlangoni. Amen.
Maana yake akashindwa kutoka kwa sababu anaogopa dharau ya nini? Dharau ya nani? Ongeza sauti, dharau ya nani? Dharau ya jamaa inakutia hofu. Kwanza kuna maneno ya watu. Unasema watu watanisema, watu watanisema, watu watanisema. Lakini kitu cha pili, mtu anaogopa kudharauliwa. Sikiliza nikuambie, vyovyote vile ulivyo, kinachompa mtu heshima ni hela. Unanisikia anachokizungumza?
Mke nyumbani unamwachia hela nzuri, anachinja kuku kila siku, anakaanga nyama, chapati za mayai. Hata kama ungekuwa unaenda kuvunja mawe, atakuheshimu. Sijui kama kuna watu wananielewa. Ina faida gani natembea barabarani nimechomekea na suti nzuri kali namna hii, alafu mfukoni sina hela? Ikifika kwa konda na suti yangu nasema, konda, nishushie bei bwana, pale si 500 na 300 rafiki yangu. Konda mwenyewe anasema, ha, kituko kina suti yote hiyo. Wewe mzee vipi? Unaomba kupunguziwa suti yote hiyo?